E bwana, mashabiki zangu ni yule yule wa maajabu aliyeitwa wa ajabu, aliyeitwa wa ajabu, akaitwa wa ajabu, lakini pia naitwa Nombi M23, naitwa Pinga Uchu, naitwa Justin Solo, naitwa pia mchungaji. Sasa hivi naitwa mchungaji niliyetangulia kabla wote, kabla hata ya Adamu nilikuwepo. Lakini nataka nikujuze kitu gani bwana. Mimi niko na Moz Public TV, nina tukio langu Jumapili. Karibu kwa mashabiki zangu, usitake kusikiliza na usitake kuambiwa hata kuangalia kwenye TV, njoo unisikilize. Mimi unanielewa, mimi ni mtu wa maajabu. Utasikiliza maajabu ambayo Mungu alitakiwa kuyafanya, alafu akayaweka kwangu niyafanye ili wayaone. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wote mje kwa wingi. Mimi niko na waimbaji wakubwa, lakini pia niko na wapigaji wakubwa nitafanya nao. Lakini pia kuna wageni rasmi wakubwa watatoa hela ya kutosha. Uje uyasikilize, uyaone. Usiambiwe na watamani na watamani na watamani. Alafu pia nitapendeza sana.
Amani yako Bwana ndiyo amani ya kweli, hivyo twaomba amani yako Yawe itawale miongoni mwetu, itawale miongoni mwetu. Wewe ulisema ambaye chochote kwako atapewa. Wewe ulisema ambaye chochote kwako atapewa. Pia alipozaliwa ilijulikana kazaliwa mfalme wa amani, na si ndilo ombi letu kwako Yawe.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu mnaonitazama na mnaonisikiliza. Mimi ni Kaskile Jacques. Nimekuja mbele yenu kutambulisha sherehe ambayo ipo mbele yetu, sherehe ya tamasha ambayo inayohusu tamasha ya Injili, na ambao wapo katika maandalizi ya hiyo tamasha ni kwaya yetu nzuri sana, kwaya Neema, ambao wanapatikana katika kijiji cha Detroit zone ya 5, ambapo kuna kanisa la Pefa section ya pili, na mchungaji wa kanisa hilo ni Apasa Baruani. Na mimi ambaye ninayezungumza hapa nipo kiongozi ambaye ninayesimamia idara la vijana. Kwa maana hiyo ninawaombeni mabibi na mabwana wote tuweze kuhudhuria kwenye tamasha hii, maana ni tamasha ambayo imekusanya watu mbalimbali wenye upako wa Mungu. Patakuwepo wainjilisti wazuri, patakuwepo waimbaji binafsi wazuri kutoka kwenye maeneo tofauti hapa kambini Nyarugusu. Kwa hiyo niwaombeni mkaribie wote kwa ujumla. Kadi zetu zinapatikana, hata kama hujapata kadi, we njoo tu utapata kibali cha kuingia. Na hii tamasha inalenga kabisa kutafuta support ambayo itakayowezesha kwaya yetu Neema ili waweze kutoa audio pamoja na video. Lakini pia tuna maono ya kuanzisha mradi, na mradi huo utakuwa ni mradi wa ushonaji kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, wakiwemo mayatima, watu wenye ulemavu, wazee, wajane. Watashonewa kabisa nguo zao kwa bure bila kubagua mtu yoyote yule, dini, rangi, kabila. Ina maana maono yetu sisi ni kusaidia jamii. Kwa maana hiyo ninaomba ndugu zangu tuweze kuhudhuria kwenye tamasha hii na tuweze kusapoti chochote kile ambacho kitakachowezesha haya maono yaweze kufanikisha. Niwatakie sana kila laheri na siku nzuri ya Jumapili. Niwaombeni wote tuweze kufika kwenye viwanja vya Etroa, hapo ambapo kuna kanisa la Kadaf, la Etroa Betsaida, ili tuweze kumuona Bwana, maana itakuwa ni siku ya Bwana siku hiyo. Wagonjwa watakwenda kufarijika, wenye matatizo watakwenda kufarijika kwa nyimbo tamu sana ambazo watu wa Mungu watakwenda kumwimbia wenye upako wa Bwana, na maneno mazuri watu wa Mungu watakwenda kutolea maneno mazuri kabisa ya kufariji, ya kutia moyo. Na wakaribisheni wote kwa ujumla, na Bwana atubariki. Amen.
Maadui wote wanaosimama mbele yako na kuambia ndugu yangu hawatoweza kamwe, na kuambia we hawatoweza kamwe. Na wale wote wanaochukia maendeleo yako, ukifanya jambo lolote wao wanasema tu, hata Tende mema kwao ni ujinga mtu, ila usivunjike moyo, usitange tange, ajuaye thamani ya wokovu wako ni yeye, ajuaye thamani ya wokovu wako ni yeye, ila usivunjike moyo, usitange tange. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Kwa majina kabisa mimi naitwa Msema Monga, alimaarufu Petit Fuserisme. Natokea katika kanisa la Pefa. Tunawaleteni tamasha litakalofanyika Jumapili hapa karibu hivi, sio mbali sana. Ya waimbaji wanaohudumu ni waimbaji wa Pefa sekta ya pili, wanaitwa Neema Kwaya, ndo kwa wenyewe hiyo ni Neema. Mchungaji anawasimamia, wako chini ya usimamizi wa mchungaji Afasa Baruani, ndo mchungaji wao. So ningependa kuwaomba ndugu jamaa na marafiki tuhudhurie pale kwa wingi sana, kwa sababu kutafanyika mambo ya ajabu ambayo labda hawajawahi kuyaona. So ningependa tu kuwakaribisha.
Walipofika kaburini walikuta jiwe limetupwa mbali na kaburi lake Emmanuel, na lile kaburi lake mfalme. Wakaanza kutetemeka, wakatetema tetema, wakaanza kutetemeka, wakatetema tetema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Juma.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.